Hisia kali zimetolewa na waumini wa Kiislamu nchini ikiwemo mashirika ya kidini na viongozi kwa jumla kufuatia hatua ya hivi majuzi ya kubomolewa kwa msikiti wa kale katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu na shirika la reli. Wakiongea na waandishi wa habari mjini Mombasa, mwenyekiti wa chama cha SUPKEM Muhdhar Hatimi amekashifu kitendo hicho na kusema kuwa kuna njama ya kunyakua ardhi hiyo, kwani mahakama ilikuwa imesitisha ubomoaji huo. Hatimi amezitaka idara husika kufanya uchunguzi wa kina na kuwakamata mabwenyenye ambao wamehusika katika kubomoa msikiti huo, huku akitaja kitendo hicho kuwa cha kukosea heshima Waislamu kwa jumla.
Wangekaa na Muslim community ikiwa lau wahitajia sana kuondoa ule msikiti, lakini hizi ni njama za kuchukua zile ardhi, wala hakuna railway itakayopita mitaani. Inaonesha na Jamia Mosque Kisumu pia watafanya hivyo, inaonesha na kina Rodi pia watafanya hivyo. Zile jauri zimewaingia kwenye kitwa, waona vinara wote leo washughulika na BBI, hawakushughulika na watu na msiba walionao pale. Tuiambia serikali kwamba lazima heshima ya Waislamu, na heshima kubwa Waislamu itakuwa ni vitu viwili, ni mtume wetu na msikiti. Msikiti ndio kitu cha kwanza. Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu kwanza, kwanza aliumba, aliwajengea msikiti kabla hajaja binadamu, ikajengwa ile Maka na malaika, kuonesha ni kitu muhimu, na sisi tukitukulia umuhimu kubwa sana na heshima kubwa sana. Ikiwa wala wamekwenda kuvunja kanisa lingine ati kucompensate, sisi hatukusema kanisa livunjwe. Kutoka county government, county government isiseme haikujua. County government ina kitengo cha kujua kila kitu ambacho kwamba kitafanyika ndani ya county. Twaoneshwa unyonge kwa kila namna. Twawaambia Waislamu kwamba wasiwe na imani na watu ambao kwamba na wanasiasa ambao kwamba kisha watakuja kuwadanganya, watakuja kuwadanganya kwa maneno haya haya na yale. Hawa ni watu wabaya kwa Uislamu. Hakuna kitu ambacho Muislamu atakubali zaidi ya msikiti.
Aidha, naibu mwenyekiti wa SUPKEM Asma Akbar ameeleza kuwa kubomolewa kwa msikiti huo ni kupoteza historia ya taifa la Kenya na jamii ya Wanubi kwa jumla, kwani msikiti huo umekuwa hapo tangu jadi mwaka 1934 na una historia muhimu ya kitaifa.
Tuna masikitiko makubwa, masikitiko ambayo kwamba hayatosahaulika kamwe katika history ya Kiislamu, na kila tukienda mbele tutaendelea kuyakumbusha na kuyakumbusha na kuyakumbusha namna serikali zetu zilivyokosa mwelekeo. Watu waliokaa kwa miaka mingi katika ardhi ile, si msikiti tu, hata wale ambao kwamba waishi katika maeneo yale pia walifurushwa usiku wa manane. Ni jambo ambalo kwamba lasikitisha sana. Hatujui masikitiko yetu yaeleze namna gani, lakini twasikitika sana. Linalosikitisha zaidi, ambao kwamba ndio nukta yangu nilosema kwamba na nukta moja, ni kwamba watu wamenyamaza. Wakati sisi tulipotoa press release ya kwamba SUPKEM haiafikiani na mambo mengi yaliyoko kwenye BBI, na kwa ajili hiyo tuipinga BBI. Sisi hatuoni kwamba ina maslahi yoyote kwa Waislamu. Walotupinga sisi ni waheshimiwa wa Kiislamu. Wa kwanza waliojitokeza ni Waislamu wakisema kwamba SUPKEM imechaguliwa na nani, ina nguvu gani? Kwa sababu wao waangalia matumbo yao, ile BBI yawatayarishia matumbo yao. Lakini leo msikiti umevunjwa, Waislamu wamedhalilishwa, Mpaka sasa watu wanyamaza, waheshimiwa wote wale wa Kiislamu wamenyamaza, hakuna aliyetoa sauti hata mmoja. Hili ni jambo kwamba nasikitisha zaidi kwamba BBI ina umuhimu kuliko haya ambayo kwamba yamefanyika. Na haya masala gavana wa Kisumu yajua vizuri, mambo yamepangwa. Raila Amolo Odinga yajua vizuri haya mambo, ni mambo yamepangwa. Lakini hatutosema zaidi hivi sasa, uko wakati ambao kwamba tutatoa sauti yetu na isikike inshallah.
Katibu wa chama cha SUPKEM Sheikh Alfan Ali amewataka viongozi na mashirika ya kidini hata wale wasiokuwa Waislamu kujitokeza na kulaani kitendo hicho, kwani visa vya kubomolewa kwa nyumba za ibada vinaonekana kukithiri zaidi kila uchao humu nchini.
La kwanza ni historical injustice. Kenya bado inaendelea. Tulikuwa na tume karibu nne, zote zinazungumzia kuhusu mambo ya historical injustice, ambao moja ilikuwa ni TJRC, ambao sisi kama Waislamu tulikuwa tuna imani nayo kwamba ile itakuja ikomboe yale madhila na matatizo ambayo kwamba jamii za Kenya hususan jamii za Kiislamu walikuwa wanadhulumiwa kuanzia Kenya ipate uhuru. Lakini badala ya kuletwa tume ile iligeuza ikaja ikawa sasa kunapiganiwa tume nyingine ya kuweza kudhalilisha zaidi. Na mfano mzuri tumeuona ambao umetokea juzi, ambao ile ardhi ya pale ni ya historia. Ardhi ile na msikiti ule uko kabla ya reli kupita mahali pale. Kwa hivyo inamaanisha ardhi ile na msikiti ule upo kabla ya Kenya kuzaliwa, kwa sababu Kenya na reli imeanza 1977 na ile iko pale kuanzia 1938. Kwa hivyo kumaanisha kwamba msikiti ulikuwa pale kabla ya kubuniwa reli, kabla hata Kenya haijapata nini, haijapata uhuru. Kwa hivyo ile jamii ya pale kihistoria imedhulumika. Na ikiwa jamii ile imedhulumika na ni miongoni mwa jamii za Kiislamu, nkumaanisha kwamba historia ya Waislamu imefanya nini? Imedhulumiwa. Kwa hivyo sisi hatuzungumzii jamii ya Kisumu, tunazungumzia jamii ya Kiislamu kwa sababu ile ni historia ya Waislamu. Ikiwa msikiti ule upo, ni historia za Waislamu. Msikiti ule Masjidi Mandhiri, msikiti ambao kwamba uko Diani, ile ni historia za Waislamu. Kwa hivyo ikiwa kizazi na historia ya Kiislamu inapopotea mahali popote, Waislamu wanakuwa na hasira ulimwengu mzima, si Kenya peke yake. Kwa hivyo sisi kama Supreme Kenya of Kenya Muslims tuna urge all Muslim in the world, tunaitisha Waislamu wote wa ulimwenguni waweze kukemea kitendo hichi ambacho kimefanyika hapa Kenya, na wenzetu wa East Africa, Tanzania, Uganda, Burundi, wote waweze kulaani kitendo hichi ambacho kimefanyika, kwa sababu historia hii ni ya Waislamu. Historia hii si ya watu wa Kisumu, kwa sababu ule msikiti uko pale kwa minajili ya kuweka historia ya Uislamu, na ukiondolewa msikiti ule, jamii ile ikiondolewa, ni kama kwamba tunapoteza historia ya Waislamu. Kwa hivyo tunaiomba serikali kwamba ile jamii irudishwe pale pale, msikiti ujengwe pale pale. Reli inaweza kupita mahali popote. Ikiwa hakuna mahali pa kupita, basi waipitishe juu ya hewa. Ikiwa watakosa mahali pa kuipitisha reli ile, basi waipitishe juu ya hewa. Lakini wananchi wa Kinubi ambao kwamba historia yao iko pale, wabakie pale, msikiti ubakie pale na waweze kujengewa nyumba zao. Ni masikitiko makubwa sana ikiwa leo wanasiasa wote wametulia, ikiwa Wakenya wanatendewa namna hii. Na sisi hatuzungumzii Waislamu peke yake. We urge all religious leader including Christian wajitokeze, kwa sababu leo ni sisi na kesho ni wao. Sote ni wananchi wa Kenya na sote tuna haki katika ino nchi. Kwa hivyo tunawaomba jamii yote ya Kikristo, tunaomba jamii yote ya Kiislamu walioko Kenya hii na walioko nje ya Kenya hii waweze kulaani vikali kitendo ambacho kwamba kilifanyika.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.